Mambo ya udogonoma mimi siyawezi bwana.
Jamani! Jamani!
Kuna vitu vingine tumwachie dogonoma.
Ah, unaweza. Kuna vitu umenipigia hapa umenishangaza.
Kama kashangaza kidogo. Okay, karibu sana Chino.
Mchaga sio mtu mzuri. Anajificha ficha tu. Ana plan B.
Okay. Kwamba ana kazi nyingine anatuchuza tu hapa. Lakini unaweza
Bwana noma sana.
Bwana.
ukamsaini.
Kuna mmoja kanipigia hivi kanichanganya unajua. Hapo anaenda na kiki.
Bwana karibu sana Chino.
Chino, karibu sana.
Asante sana bwana.
Tuko poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Bwana tumepoa kwanza.
Always bro, kama wewe like you, like my sister from Morogoro.
Alright.
So that you always.
Okay. Okay. Naipenda.
Nakubali. Chino, mimi nadhani tutakuwa tumekutana kwenye mitandao yetu ya kijamii Wasafi TV, wanaendana, wanaendana.
Yeah.
Wanaendana, wanaendana. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unahisi ama nini ambacho kilikuwa kinakujia kwenye akili yako?
Kilikujia kichwani.
Ah, lazima moja kwa moja utajua mkubwa na sister pale.
Na Zuchu.
We. Kwa hiyo na ilikushtua kidogo.
Nikajua labda ndoa. Lazima ushtuke. Nikajua labda ndoa. Lakini sio kushtuka, ni jambo la heri. Tuko tunasubiri.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Lakini sisi rasmi bwana tukwambie, wanaendana ndio sisi sasa hapa ambao unatuona wawili hapa.
Lakini si tunaendana au
Au unaonaje?
Yeah, man.
nisogee karibu uone?
I see
Chino unasemaje?
Tunaendana eh? Kuna kitu.
the way you are small and my brother is tall. So it's true.
Okay,
Yeah.
Okay.
huu bwana ni msimu mpya wa Refresh au sio bwana, ya Wasafi TV.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitusupport sana kwa ukubwa.
Yeah.
Tumekuwa tukifanya kazi pamoja mwaka jana tumeshafanya interviews nyingi.
Sana sana sana.
Yeah, yeah.
Nakumbuka moja kati ya interview kubwa kabisa ambayo tulifanya hata kwenye recap tulifanya ni ile ambayo tulifanya pale Beach Kidimbwi, siku ambayo na
Yeah. Toa.
nadhani siku ambayo unatoa povu. Nadhani utakuwa unakumbuka.
Yeah.
Unaonaje ushirikiano wa Chino na Refresh?
Kiukweli ni mkubwa na sio mimi tu. Mmewapa nafasi pia vijana wengine wengi kwenye tasnia hii ya dance kupitia Refresh. So mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa Refresh. Na ndo pindi ambalo pia linakimbiza sana. Yaani mtu ukitaka kuondoka duniani ukidondoka humu tu ujue umeondoka.
Nakubali.
Yeah.
Okay. Kuna namna unajua mimi nataka tutoke kwenye mziki kidogo japo kuna watu wataza, "Kaila kwa nini unaniuliza hivyo?" 2025 inaonekana kabisa mastaa wanaoa sana.
Yeah.
Tumemwona Jux na Prissy, tumemwona juzi hapa dada yetu Hamisa Mobetto. Wewe umeshamvisha pete mtoto wa watu. Lini basi na sisi utu bless, eh?
Mi kitu nilichokigundua kidogo kwa mwaka huu, kwa nini watu wanaoa sana? Unajua watu sasa hivi washahamia kabisa kwenye trendi. Kila mtu anataka kutrend. Unanielewa sijui?
Kweli kwamba Jux kaoa kwa sababu ya trend?
Hapo sio kwa watu wanaoa kwa kutrend Chino.
Ni trend. Hizi vitu vyote hivi ni trending kwa sababu mtu anaona harusi. Wewe uone vitu vyote vinafanyikaga vinakuwa kama trending. Yaani mtu hataki, yaani kitu ambacho kina trend kila mtu anataka kukifanya hivyo hivyo.
Okay.
Unakumbuka kabla hiyo kulikuwa kuna ugomvi ugomvi hapa, kila mtu anamchokoza mwenzake kwa sababu trending kwenye ugomvi kila mtu atagombana mwenzio.
Anaondoka humo humo.
Kwa hiyo ni katika tu nafasi za kutengeneza mazingira ya ugali. Wewe uone baada ya harusi nyimbo zimetoka au jamaa? Kwa hiyo ni jambo la heri, lakini kwa sababu ni hatua moja kwenda hatua nyingine, na trending nzuri kwa sababu ni trend ya kumheshimu Mwenyezi Mungu.
Okay. Kweli kabisa.
Unajua bwana, watu waendelee kukomaa, wengine waoe zaidi na zaidi, na kuna wengine wanakuja kwa wawili wako njiani. Mi nitakuwa mwishoni mwishoni kidogo.
Nakubali.
Okay.
Yeah, kwa hiyo trend hii ndio yenyewe Mungu ndo anaipenda. Kwa hiyo mwaka utakuwa mwaka wa baraka sana.
Sawa.
Congratulations my brother Jux, congratulations my sister Mobeto. Yeah.
Okay, congratulations to everybody.
Sawa.
Yeah.
Yes, tumwambia Bwana Chino leo kuna zawadi special kabisa ambayo unataka wakabidhi wana Refresh. So,
Yeah.
Watanzania kutoka kwenye Refresh.
tunataka kabisa, tunataka tukusikie hapa kuna nini ambacho kunacho.
Mi kwa heshima ya wale wote mashabiki wa hii pindi likali la Refresh. So for me, zawadi yangu kwao nitawapa spotlight.
Wewe.
Yes.
Yeah, White Africa, White Africa, White Africa, White
Pop, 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 pop,
Boom, boom,
Africa.
pop, pop,
boom.
Hey, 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 okay.
pop, pop, pop. Yes, okay.
Kaila Media, mtu waambie watu Spotlight ni nini kwa ambao hawafahamu.
Yeah, okay. Tukizungumzia msimu mpya lazima kunakuwa na vitu vinabadilika sana.
Yes.
So Spotlight ni moja kati ya segment mpya kabisa ambayo sisi tunaipenda kwa ukubwa kabisa. Na Spotlight bana inakupa nafasi ya wewe kumjua star wako au mtu wako maarufu ambaye unatamani kumjua kwa kina zaidi.
Yes.
Inawezekana labda kupitia mishe zake, haso zake, kila kitu kinachomhusu star wako na mtu maarufu.
Yes. Kabisa. Kabisa. Of course, mfano rahisi kabisa. Mtu kama Chino hapa kwenye Spotlight tutaelezea Historia yake, labda amezaliwa wapi, ametokea wapi, amekulia vipi mpaka akaja kuingia kwenye career ya muziki, ni mangapi mazuri ambayo ameyafanya, mafanikio gani ambayo ameyapata kwenye muziki.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ndio itakuwa segment special ya kumuelezea star maisha yake, historia yake kwa ufupi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa sababu unajua wakati mwingine kuna watu ambao Chino wanakufuatilia lakini inawezekana wasijue haso zako. Yaani kwa kina kwa kina vile.
Hawajui kama Chino anatokea Ifakara.
Uko sahihi kabisa, uko sahihi kabisa. Yeah, uko sahihi.
Kabisa.
So hii inakuwa ni nafasi ya wao kupata kwa ukubwa wake kumjua mtu star wao kwa ujumla.
Yes, of course, ukiachana na Spotlight bwana Chino, miongoni pia mwa segment ambazo tutakuwa nazo hizi inaitwa ni front page. Front page hii ni special segment ambayo itakuwa inadili kutoa taarifa za kiburudani za ndani ya nchi yetu, yani Tanzania. Bwana Chino amefanya moja, amefanya mbili, star fulani amefanya kitu fulani, star fulani amefanya kitu fulani.
Yes.
Kwa hiyo itakuwa hiyo ni special segment ya kuelezea taarifa za kiburudani za ndani ya nchi ambazo zimefanywa na mastaa wetu ambao wako hapa. Lakini pia tutakuwa na area code.
Yes, tuko na area code. Kuna namna ambayo sisi tunapeleka kutoka kwenye sisi ni tunawalisha Watanzania. So wakati mwingine sisi tutamani kujua Watanzania sasa huko mtaani wanasemaje kuhusiana na Chino au wanasemaje kuhusiana, kuna watu wanasema jamani Hamisa Mobetto hivi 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 na hivi vile harusi yake. Sasa sisi ndo tunaenda mtaani kujua, tunauliza swali kwamba okay, unamwonaje Chino? Chino alichokifanya kile ni sahihi.
Sema hapa mtauliwa sana.
Sasa hapo ni kwamba tunawasogezea mashabiki wenu karibu na nyinyi. Waambie ukweli bwana Chino, mimi rasta zako nazipenda. Chino kitu fulani mimi nafurahia nacho, kitu fulani asikifurahishi nacho, kwa sababu mwisho wa siku tuko kwenye sehemu ya kujenga. Shamfahamu? Sawa. And last
Fahamu. Okay, tutakuwa pia tuna Connect. Connect ni segment ambayo itakuwa inadili kutoa taarifa za kiburudani za nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah,
Si umeelewa eh? P Diddy amefanya nini? Si Kendrick Lamar amefanya nini? Si huyu amefanya nini? Kwa hiyo hapo tutakuwa tunapata habari za kiburudani kutokea kwenye mipaka ya nje ya Tanzania.
Yes. Ya Tanzania kabisa.
Si ndio eh?
Yes, uko sahihi.
Ehe, kuna segment ambayo tumeiacha hapo.
Hapana, kila kitu kiko covered na hichi ni chakula cha kiburudani. So Watanzania wanatakiwa tu wakisubiria kwa ukubwa wake, kwa sababu ni menu fulani vile kamilika. Tanzania tupo, nje ya Tanzania tupo, kuna spotlight tunataka kujua wewe kwa ujumla, lakini pia hapo tunaenda kitaani. So vitu viko bam bam.
Mimi nadhani Chino bwana umesikia miongoni mwa segment zetu ambazo tutakuwa nazo. Lolote lile, una maoni, chochote kile cha kushauri.
Mi kiukweli naona tu mapinduzi tu mengine yamezaliwa kiukweli, kwa sababu kwa vitu ambavyo mmenielezea hapa, watu wanayo nafasi kubwa sana ya kuenjoy hichi kipindi. Yes, so wawe tu karibu na hichi kipindi kwa awamu hii. Naamini watashiba, wanashibaga lakini watavimbilwa sasa hivi. Yes, kabisa, yeah.
Okay.
Nakubali. Kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kamili jioni kupitia Wasafi TV. Bwana Chino, bwana tumtoe bwana Chino wana man, tunakushukuru sana my brother.
Sawa.
Hatutoki hivi hivi. Tunaondokaje? Tuondoke na Gibela ama tufunge mageti?
Unajua densa yangu na mwani, unajua vitu vishakolea mchaga.
Anaweza akakupiga nyingine
Mchaga mkali sana. Mchaga atakuwa namuiba kwenye challenge zangu kabisa.
kabisa.
Yaani leo kanipungukia, bla zangu huyu, noma sana.
Tuondoke White Africa.
Sawa, karibu sana.
Refresh. Refresh inaletwa kwenu na Vodacom na Showmax.